Hospitali ya Thika Level 5. Wengi hapa wakinong'onezana wakiwa na mshtuko wasijue ni vipi safari ya wapendwa wao iligeuka na kuwa majonzi baada ya furaha iliyokuwa imeambatana nayo. Inadaiwa kuwa waliohusika katika ajali hiyo walikuwa wakirejea nyumbani saa 6 usiku baada ya sherehe ya kupeleka mahari huko Nyahururu.
Wakati wa kurudi tukapatwa na accident. Ile gari ilikataa brake na ikaanguka na ikateremka mara tatu, tukajisikia tuko mtoni. Sasa kuingia mtoni ni kujaribu vile tu mtu atajisaidia. Ni vile mama mwingine alisikia mahali mlango iko, akaigonga gonga na dirisha, na wale walikuwa nje wakakuja wakatusaidia, wakavunja hiyo mlango ikavunjika.
Watu 7 walifariki papo hapo huku wengine 4 wakikumbana na mauti walipokuwa wakipelekwa hospitalini kwa matibabu.
Watu wazima walikuwa wanaume wawili, wamama wanne na watoto wanne.
Ajali hii inajiri siku moja tu baada ya ajali kama hiyo huko Gwasi iliwaua watu 7 huku madereva wakipewa tahadhari.
Hizo janga zimeanza, lazima sasa tuanze kukaza ili tuweze kuhakikishia raia wetu nini usalama wao kwa mabarabarani. Haiwezi chukuliwa kwa mzaha, na sana sana wakati wa msimu wa Krismasi na ni wakati wa msimu wa mvua kubwa.
Kijiji cha Ithiru walikotokea waathiriwa kinabakia na majonzi na upweke. Kwa familia ya Esther Wanjiru, machungu yake hayaelezeki.
Nimepoteza mama yangu, nikapoteza mtoto wa sister yangu, kijana na msichana bado ni mtoto wa sister yangu. Tutavumilia juu tuko na Mungu. Mungu atatusaidia.
Gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria alifika hospitalini na kuahidi msaada kutoka kwa serikali yake.
Katika kila familia tutawapatia jumla ya usaidizi wa shilingi 100,000 ili waweze kufanya mipango, kununua jeneza na pia kufanya mambo ya usafiri wa mwili.
Watu 4 walionusurika wameletwa jijini Nairobi kwa matibabu zaidi. Victor Kenani, Nipashe Wikendi.